No reform, no derby, no final ya federation.
Mbele yako ni Salumu Yanga, ni shabiki na mwanachama hai wa klabu ya Young Africans. Ana mengi ambayo anataka kuzungumza na sisi kupitia Bongo Headlines na tunampa nafasi ya kuzungumza na sisi kwa yale ambayo yamejitokeza. Salumu, mambo vipi?
Ibana kwangu ni fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumekutana nyinyi wote na wana michezo hapa. Tunazungumza mambo yetu ya Tanzania na mpira wetu vyetu, ndio tunazungumza siku ya leo. Karibu sana.
Joto limepanda bwana kwenye swala la michezo hapa Tanzania, hasa hasa kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, ligi adhimu kabisa ambayo inashika nafasi za juu kwenye ligi bora barani Afrika, namba 4.
Namba 4. Namba 4.
Lakini mambo yanayoendelea yanatupa shida, mambo ambayo yanaendelea ni kama yanatupa mgagasiko kidogo. Young Africans nadhani jana ulikuwepo kuanzia pale TPLB, makao makuu ya bodi ya ligi, mpaka kule Young Africans Jangwani, kwa yale ambayo yalisemwa. Kwanza tuanzie hapo, yale ambayo yalisemwa na mtendaji wa bodi ya ligi CEO Almas Kasongo baada ya kikao na yale yaliyosemwa na Ali Shaban Kamwe, umeona kama yana utofauti kidogo. Nyie kwenu mmeshikilia wapi mashabiki wa Young Africans?
Okay. Kwa kifupi Young Africans kwa na misimamo yetu. Na misimamo yetu ililenga shabaha ya mpira bora ambao tunataka kupeleka. Na kama tuna shabaha ya mpira bora, ni kwa hatuwezi kuwaacha bodi ya ligi, hatuwezi kuwaacha kwa sababu wao ndio ambao wanatupa nafasi au kwenda huko kama sisi tunapotaka. Ni kweli kabisa mazungumzo ambayo yalikuwa ndani ya kikao kile na yaliyokuja kuzungumza nje, kwa kweli Kasongo amenitia mawazo sana. Amezidi kunitia utelezi, nishindwe kujua wapi tunapoelekea. Mimi niliamini kabisa kile ambacho kizungumza ndani ya Bwana Kasongo na huku nje kwenye media angezungumza kile kile. Lakini imekuwa vitu viwili tofauti kabisa. Ametoka nje, hakutaka hata kugusia kile ambacho cha muhimu ambacho sisi tulitegemea kwamba angezungumza nje ya press. Lakini yote kwa yote kwamba Ali Kamwe kwa niaba ya Young Africans lengo lake lilikuwa ni kufikisha kile ambacho wana Yanga wanakiamini. Kwamba zile hoja zetu za msingi. Na kama mkubwa anakuita, watu wanatakiwa wakumbuke kwanza. Sisi issue yetu kubwa ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi na TFF. Wao ndio wenye sakata lote ili hapa. Na kama wanatuita sisi, na sisi tunahitaji haki yetu, tutapata wapi haki yetu? Haki yetu kwa yule ambaye tunamdai. Kwa hiyo tulikuwa tuna kila sababu ya kwenda kuwasikiliza wanatuambia nini. Na tumekwenda pale, kilichozungumzwa ndio kama ukiona hoja zetu nne zile wamezipokea. Bahati nzuri wamezipokea. Zile ambazo anasema anaweza kuzifanyia kazi, atazifanyia kazi. Ile ambayo itakuwa ngumu kwake atakajisikia na kuichakata. Lakini kubwa zaidi kama anakubali kwamba ameipokea na atafanya kuichakata, mwenyewe ametumia lugha nzuri kuchakata, maana yake Young Africans anaelekea kutengeneza mpira wa nchi hii.
Ni kuelekea kutengeneza mpira wa nchi. Lakini Salum, tunarejea hapo kwa Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi, kile ambacho alizungumza na waandishi wa habari. Anasema kwamba mchezo huko pale pale kwa mujibu wa bodi ya ligi, lakini labda mamlaka za juu zitakapoamua vinginevyo ndio mchezo utafutwa, lakini tarehe 15 mchezo huko pale pale. Hii inaleta taswira gani?
Mimi nafikiri mtangazaji, tukubaliane kitu kimoja, kwa sababu aliyewaita bodi ya ligi Yanga anafahamu Yanga ni kina nani, wana umuhimu gani katika hiyo game, wao ni wanahusika vipi na hiyo game. Kwa hiyo hata aliyekwenda kuitwa Young Africans anafahamu kwa nini anakwenda kusikiza pale. Kwa hiyo unaposema mechi iko pale pale, wakati unamuita mtu zungumze naye ambapo kuna dosari ambazo yeye ameziona na wewe umeziona dosari zipo. Na Yanga bahati nzuri hana tatizo na bodi ya ligi. Yanga ana tatizo na watendaji wa bodi ya ligi. Sio vizuri. Yanga ana tatizo na watendaji baadhi ya bodi ya ligi. Na ndio maana utaona na complaint yake kwamba fulani wakitoka, fulani ikiwa hiki au tukitendewa hiki na hiki, sisi hatuna shida. Na ndio maana tukasema kwa sababu mchezo mkubwa kama huo unatakiwa uandaliwe. Kama nyewe mnakubali sisi ni watu wa aina gani, mmetulia tuzungumze. Maana yake sasa tarehe yenu hiyo hapo ya dabi automatic itakuwa imekufa, kwa sababu mtahitaji tuandae sisi vitu fulani. Na hivyo vitu kuviandaa vinahitaji muda. Kwa hiyo Kasongo kusema tarehe iko pale pale, mimi nafikiri kwa anafurahisha umma. Anafurahisha umma, aonekana anajua kuongea, au yeye yuko sehemu ya kuongea. Lakini bado hakuwa sahihi. Hakuwa sahihi kwa sababu yale matakwa ya Young Africans ambayo Yanga wamepeka pale kwao hajafanywa kazi. Na Yanga msimamo wao, mkiyafanya haya sisi tutafanya hicho mnachokihitaji. Umeelewa? Bodi ya ligi kazi kusimamia mpira, bodi kazi kutoa tarehe za mpira, hatujakataa sisi, lakini kuna hiki hapa.
Je, mmekifanyaje? Mpaka mmetuita, maana yake mmefahamu kuna dosari. Tuzungumze. Sio mbona vizuri. So kama sisi tumekuja hapa, tukaita hoja zetu hizi hapa, ninyi mkazipokea. Kakaeni, chakateni, pateni muda. Tuambie sasa baada ya kupokea yale, sisi tumeamua mchezo huu utakuwa mahali siku fulani, tarehe fulani, tupeni ushirikiano. Sio ushirikiano, lakini bado kama unataka kuleta ubabe kuvuta kuvuta namna hii, sisi tu mkao wetu ile ile. Hatutapeleka mechi, hatutapeleka timu tarehe 15 hakuna mechi. Hakuna timu yoyote ambayo itashiriki pale. Kama Simba na bodi ya ligi watakwenda, don't worry. Sisi hatuna shaka na hilo. Watu waende.
Salumu, hili swala lilichukuliwa kama mzaha hivi, lakini baada ya Ali Shabani Kamwe jana kuzungumza, kila mtu ameshachukulia hili jambo ni makini na ni jambo serious kweli kweli. Kwenu nyie mashabiki wa Young Africans, baada ya hii mivutano, kauli yenu bado ni ile ile, misimamo yenu ni ile minne ambayo alisema Ali Shabani Kamwe, bila shaka na nyie mnaungana naye ama ni vinginevyo?
Hapana, Ali Kamwe ni msemaji au idara ya habari ya Young Africans. Chochote anachokizungumza Ali Kamwe kina relate na Young Africans. Ina maana unapozungumzia Yanga unazungumzia wanachama, unazungumzia mashabiki na wadau wa mpira hasa Young Africans. Kwa hiyo kama Ali Kamwe akizungumza kile kitu, ima yuko nyuma, sisi tuko nyuma yake. Ndio maana tunasema hivi, hatuko tayari kuharibu mpira wa nchi hii. Tuko tayari kuutengeneza mpira wa nchi hii. Leo kutoka na madhambi makubwa watu wanalalamika. Wengi wanalalamika. Na mimi nikwambie mtangazaji kwamba kuna watu wako nyuma yetu sisi wanatambua Yanga anafanya nini. Kuna watu hawana kusemea, hawana watu wa kuwasemea. Leo hii vilabu viwili hivi na conflict na taasisi kama ya TFF, taasisi kubwa, wanakaa wanasubiri kama hawa tukisema wakisema hao majibu yatakayotoka kwa faida yetu si kesho. Umeelewa? Kwa mantiki hiyo sisi hatuwezi kutengua msimamo wetu kama yale maazimio tuliyopeleka kwao hayakufanyiwa kazi. Na tumeweka bayana sisi akifanyika haya hatuna shida na mechi. Kwa akili ya kawaida hivi Yanga anaweza kumkimbia Simba? Hawezi. Kasongo anasema tulipigiwa simu na mtu mkubwa serikalini. Huyu mtu mkubwa ambaye yeye ana uwezo wa kuvunja kanuni za soka ni nani? Bahati nzuri ndani katutajia ndani. Yule mtu ametutajia, huku nje hakumtaja, labda kwa itifaki yake anajua mwenyewe kwa kazi zake, lakini alistahili kuwaambia wanahabari, kuambia Watanzania, kuambia wana Yanga kwamba tulichozungumza ndani kosa mmoja tulipigwa hivi na hivi, ili yeye mwenyewe apoe, lakini mpaka pale bado ameweka moto.
Kwa maana hiyo inawezekana huenda uchunguzi ulikuwa umeshafanyika na umefikia hatua fulani mpaka kutoa taarifa hizo.
Hili swala linahitaji uchunguzi, mtangazaji. Hili swala linahitaji uchunguzi kwa sababu swala liko wazi. Na ndio maana hata wao wenyewe kama Kasongo anasema alipigiwa na mtu, unachunguza kitu gani? Ina maana palikuwa maelekezo maalum hii game isiwepo. Unachunguza kitu gani? Hicho ambacho umekipeleka kwa watu wewe kwamba mechi hii imeahirishwa sababu 1 2 3 4 ambazo hazipo, watu wanafahamu kabisa kwamba mtu anapiga simu wrong. Kwa hiyo tunasema msimamo wetu kwamba Young Africans hatutapeleka timu tarehe 15. Young Africans msimamo wetu ni ule ule. Wanasema no reform no derby.
No reforms?
No reforms no derby.
Imehamia huku.
Hii imehamia huku kabisa nakwambia.
Salum.
Yes my friend. No reforms no derby.
No derby. Ndio mnaondoka nayo.
Hiyo ndio inaondoka sasa hivi. Kama hakuna mabadiliko aina hayo ambayo tunahitaji sisi kwa faida ya mpira huu wa leo na kesho, hakuna dabi.
Tuelekee kwenye kile ambacho alikizungumza Ali Shaban Kamwe siku ya jana kwenye mkutano na waandishi wa habari. Alisema kwamba CRDB Federation Cup msimu ulioisha bado pesa hazijaingia za mshindi wa mashindano yale. Hivyo hawatocheza hata kwenye mchezo huo wa tarehe 28 kule Zanzibar dhidi ya Singida Black Stars ambao ni fainali pia ya CRDB pasina kulipwa zile pesa. Yanafumuka mambo mazito kweli Salum.
Na ndio maana tulitamani kukaa meza moja siku moja na TFF na bodi ya ligi. Yote haya ni baada ya kukutana. Kama mkutano huwezi kugundua unapoumwa ukienda kwa daktari, unaenda kwa ugonjwa wa kichwa, lakini utaambiwa kwa sababu unapata fursa ya kuongea na daktari, bwana huwa atakutumia goti wala anisumbua, utaambia upate matibabu yako. Sisi ya kuzungumza naye swala la federation inaeleweka. Haiwezekani bingwa wa msimu hujapaka leo hajapata pesa yake. Na inasemekana sisi chini tunazo pesa imetoka.
Yaani CRDB washatoa pesa?
Yaani mzigo upo. Ila watu wamejipanga nao.
Mzigo ushatoka?
Sisi tunafahamu hilo jambo.
Kwani anayeratibu mashindano yale ni nani?
Nasema hivi, mimi sitaki kuchokonoa sana. Ninachokufahamisha, mzigo umetoka ule na watu wanao mzigo ule. Watu wamejipanga nao. Na ndio maana sisi tunapata kauli moja kusema hata kama maki umefika, huu ndio wakati wa kudai haki zako. Huu ndio wakati wa kudai haki yetu. Kwamba leo utadai haki, kesho anaweza kawa Simba anadai haki yake. Haya mambo yabadilike. Tunaposema mpira ubadilike, maana yake ni hivyo. Leo sasa finali, kombe hiki hapa, salio liko hapa, toa tuondoke. Kwa sababu msimu unaisha, wachezaji wanaondoka, ambao wakipata faida zile vitu, hujatoa chochote, unakaa miaka miwili haina faida yote.
Kwa hiyo tuko tayari kusema kwamba hatutacheza fainali hiyo kama salio halijaingia. Na kama tunafahamu salio amekula, basi waingize kwenye akaunti yetu. Tunahitaji salio tuende kucheza fainali ya Federation Cup. Vinginevyo hatuna, tunakuwa pale pale, no reforms, no derby, no final ya Federation.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana ndugu yangu.
Shukrani.
Asante sana.